Asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tunaimba Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Tumwambie Bwana asante.
asante.
Tumwambie Bwana
Asante.
Tumwambie Bwana.
Asante.
Tumwambie Bwana.
Asante.
Oh, tumwambie Bwana.
Asante.
Tumwambie Bwana.
Asante.
Tumwambie Bwana.
Asante.
Tumwambie Yesu.
Asante.
Tumwambie Bwana.
Asante.
Oh, anaweza, anaweza, anaweza Mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Mwana wa Mungu. Sema Yesu anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza
Ana, oh Baba anaweza.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa
Oh, sema Yesu anaweza.
anaweza,
Anaweza.
anaweza mwana
Eh, Baba anaweza.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa
Oh, imba Yesu anaweza.
anaweza,
Anaweza.
anaweza mwana wa
Eh, Baba anaweza.
anaweza, anaweza mwana wa
Oh, oh, imba Yesu anaweza.
anaweza,
Anaweza.
anaweza mwana wa
Eh, Baba anaweza.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa
Oh, kweli Yesu anaweza.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa
Anaweza. Oh, kweli anaweza.
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa
We celebrate Jesus in the King of Kings. We celebrate Jesus in the Lord of Lords.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Oh, we celebrate Jesus, the King of Kings. We celebrate Jesus in the Lord of Lords.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Hey, we listen Jesus, the King of Kings. Celebrate Jesus in the Lord of Lords.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Jesus is the King of Kings.
He is the King of
Jesus is the King of Kings.
He is the King of
Jesus is the King of Kings.
He is the King of
Jesus is the Lord of Lords.
He is the Lord of Lords.
Jesus is the great I am.
He is the great I am.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Oh, we celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Hallelujah, Father, we glorify your name. Inua mikono yako mwabudu Bwana, mwambie Bwana unastahili. Mwambie Baba, hakuna kama wewe Bwana, hakuna muweza kama wewe, ni wewe Bwana. Tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo.
Asante Bwana hata kwa wiki mpya umetupatia kuiona tena. Lord, we worship you, Jesus, and we glorify your holy name, Jehovah. Shandarama kori enere mozia na ramazai. Kirikandoro mazimra na ramos. Oh, Father, we exalt you, Jesus. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwema kila wakati, wewe ni mwema. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, tunakuja kwako Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, jemedari wetu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, tunakuabudu Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, shalamalusaka. Alusika halamalukadaba. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Umwinue umpende asubuhi ya leo. Amekupa nafasi to be alive another day. Oh, malika la diandu sakaba. Yakubia biziti. Kaula suka la makula balaba. Yokabiti ya basaya laba. I worship you, Lord. I worship you, King of Glory. Worship you, mighty God. Oh, kabiti ya limala. Yokabiti ya lusalaba. Yakubia bizaka. Thank you for another day. Thank you, Lord Jesus Christ, for your grace. Thank you for your love. Thank you for your mercy. I will praise you, we magnify you. I thank you for another week of God of glory, of victory, of lifting, of miraculous. Holy is you, King of glory. Holy art thou, Son of God. Holy art thou, Lamb of God. Holy art thou, my Savior. You deserve all the praise. You deserve all the glory. You are the eternal God. You are the eternal God. You never change. You never end. Oh, Masinola, you go be a tasakapa. Oh, go be ability. Likola malazana. Yokama, we pour our hearts to you, Lord. Ikadiamakula, Holy Spirit of God, have your way. Have your way in me. Have your way in us. Have your way in this service. Have your way in us all. See us through in every situation, every service, have your way. In the name of Jesus, I pray for this week long breakthrough. It shall be great. It shall be great. It shall be great. Shall be a week of revelation. I pray open heavens. I pray open doors. I pray, Lord God, be a week we shall recall for many days for your great work. I pray be the week when you shall usher men to their glory and victory. When you shall usher men, Lord, to their place of rest and lifting. In the name of Jesus, you shall usher us, God. Let what you've been waiting for come to pass, oh God, and your word to fulfill. God, Lord God Almighty, to receive our mountain in the name of Jesus Christ. I pray for establishment. I pray, Lord God, for great breakthrough. I pray that we spring for great breakthrough in the mighty name of Jesus. Every side shall be great. Every side shall be powerful.
I pray for our personal life and shifting in Jesus' name. I frustrate every agenda of the evil one. I frustrate every agenda of the enemy. None will materialize. Your perfect will shall stand. I break and destroy every altar. Raise contrary to your will, God. It will never stand in Jesus' name. I declare Jesus reigns over the West. I declare Christ reigns in Jesus' mighty name. I declare the glory of God shall be our rear day and night. In the name of Jesus, I destroy every power, witch or wizard. I declare none will stand our way. I declare no man, no sword, no witch, no power shall be able to prevail. In the mighty name of Jesus, I declare breakthroughs our portion continually, day and night, oh God. I wrestle principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. They cannot stand our way. We wrestle them and we take our position of dominion in wherever we be. We take charge in Jesus' name. I declare open doors. I declare breakthrough. I declare the light of God in whatever endeavor we pursue, in wherever God we be. Ilabado kandama kudalelia, aukapopia peseketiama, aukapopia bolalala, yokatamakandia magadaba, yokapakatia nagada. Hey, come on somebody, get your breakthrough for the day and for the week as well. Usianze juma kwa uzito. Tangaza ushindi wako, tangaza breakthrough, tangaza kwamba itakuwa majira yako ya kupaa kama tai, hauwezi ukalemewa tena. Hey, mashakali ya gadeba, anointing to so Christ rise. Hey, yakala malosa katapa yokopangana. I see Christ not to overcome, Christ to overcome, Christ to wear out every resistance in the mighty name of Jesus. Hey, yakala malosa, oh yakala malosa kapa yokopia bakata maukapopia belete liatosa kandiana yokopalosa kata makadaba. Every door that need to open, I command to swing open. Doors of nation open up. Yekolabadiataka yakopalosa abundance open up. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, my Yakalabalos. I pray, King of Glory, Heavenly Father God Almighty, receive his portion. Let the sick be healed. Let the captive go free. How I worship you. How I give you glory. I honor you, Master. I pray everybody in the house, may you meet them at their point of need. I pray let there be a shifting. Let there be a lift this week. Give them a testimony, I ask. In the name of Jesus, I pray none will be offended, none will be disappointed. Oh Lord, they shall see your miracle. Hey, Yakalabadosa, let this battle be ended. Give them rest all around. In the name of Jesus, I worship you. I pray, glorify us. We will not be few. Not like we will not be small. Not us according to your word. We will not be few. I worship you. I love you, Master. I love you, King of Glory. Oh, Mashakadela Lediala. Yokopia lo Satamana. Yokopia Letama. I worship you and I love you. I honor you, King of Glory. No one can do the things you do. This day and beyond, we shall walk at the camp of your favor. In the name of Jesus, I worship you. I command the day. It shall cut the glory. It shall bring forth good time. Everywhere that ever shall bring good time. In the name of Jesus, I altar. Let me everywhere let me reject the spirit of the enemy and cut the prophetic declaration. We shall be the head, not the tail. We shall see the glory of God in whatever we do. I thank you, Lord, for it is so clear and it is so established. I worship you. I honor you. I glorify your name. Oh, Mashakalibalu Sakataya. Yokupa Hisapanama. We thank you, Lord. How we worship you. Oh, we honor you. Oh, we honor you. Oh, we honor you. Oh, we honor you. Oh, I honor you. Thank you, Lord. Thank you, Master. Be glorified.
Mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakuabudu Bwana wa mabwana, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. We worship you, King of Glory. I praise, I share your word. Fresh anointing and revelation. Lord, speak to us. We shall hear your voice. Faithful, mighty, and thou great is thy faithfulness. Receive all the glory, Holy Spirit of God. Have your way. Take preeminence in my life now, in this service, and everybody. Oh, we thank you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 shangwe. Hallelujah, glory to God. Hii itakuwa wiki yako ya ushindi mkubwa. Itakuwa wiki yako ya kuona milango imefunguka. Bwana akakupe pumziko pande zote. And God is able one to go
And God is able
to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
in all things may have an abundance for every good work.
Amen and amen. Glory to God. Asante, asante, asante. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita, naye tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Amen. Asante kwa baraka wazazi. Na kuomba umefika, weka makofi kwa ajili ya jirani yako, ni shujaa, anaenda mbali hatazuilika. Asante kwaya, wanakwaya wa kimataifa wapigie makofi mazuri, wanaenda mbali hawatazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweza tukaketi tushike neno la Bwana. Joshua chapter 10. Joshua chapter 10. Verse 1. Now it came to pass when Adonizedek, king of Jerusalem, and heard that how Joshua had taken Ai and had utterly destroyed that he had done and what he had done to Jericho and her king. So he and yeah, sorry, Jericho and her king. So he had done to her that her kings, and how the inhabitants of Gibeon had made peace with Israel and were among them, that they feared greatly, because Gibeon was a great city, as one of the royal cities, and because it was greater than Ai, and all the men there were mighty. Verse 3. Therefore Adonizedek king of Jerusalem made unto Hanun king of Hebron, unto Piram king of Jarmuth, and unto Japhia king of Lachish, and unto Debir king of Eglon, saying, Come unto me and help me, that we may smite Gibeon, for it has made peace with Joshua and the children of Israel. 20 verse 7, Joshua ascended from Gilgal, and he and all the people of war with him, and all the mighty men of valor. Verse 8, the Lord said to Joshua, Fear not, for I have delivered them unto your hand. There shall none man, there shall none, not a man of not, no man of them stand before you. Joshua therefore came unto them suddenly and went up from Gilgal all night. Verse 11. And it came to pass, and they fled from before. Okay, verse 10. Verse 10 is very interesting. And the Lord discomfited them before Israel and slew them with great slaughter at Gibeon, and chased them along the way that goes to Beth-horon And smote them to Azekah and unto Makkedah. Verse 11, and it came to pass, as they fled before Israel, that there was on going down Beth Horon, that the Lord cast down great stones from heaven upon them unto Azekah, and they died, and there were more which died with hailstones than they whom the children of Israel slew by the sword. Nataka nisome verse 13 na 14. The sun stood still and moon stayed still until he had avenged themselves upon their enemies. So is not this written in the book of Jeshar? So the sun stood still in the midst of heaven and hastened not to go down about the whole day. And there was no day like that before or after it, that the Lord hearkened to the voice of men, for the Lord fought for Israel. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. I want to read basi. Nataka nisome verse moja kwa Kiswahili. Moja tu, verse 11. Sema, kisha ikawa hapo alipokuwa akikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Yordani, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hiyo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko wale wa Israeli waliowaua Bwana kwa upanga. Bwana na bariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Nataka ni kuonyesha the power of covenant, nguvu ama uwezo wa maagano. Nikwambia njia moja ambayo itakupea rest ama kutembea kwa mbingu zimefunguka ni agano. Ningependa nikuonyeshe kitu kidogo hapa. Maandiko inasema Joshua chapter 5 kwamba waliposikia vile Waisraeli walivuka mto wa Yordani, yale mataifa ambayo yalikuwa yamezunguka pale yalibaridika, yaliingiwa na woga, yalitetemeka, yaliishiwa na nguvu. I wish I can read that verse, chapter 5 verse 1 nasema ikawa mfalme wa is it this one? Ikawa mfalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, wafalme waliokaa ng'ambo ya magharibi pande ng'ambo ya Yordani, na wafalme wote wa Wakanaani waliosikia, waliokaa karibu na bahari, wale ambao walikuwa wanakaa neighboring, waliposikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata walipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala hawakuwemo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Waliposikia vile Bwana alikausha bahari, mto wa Yordani maji, na wakapita kwa nchi kavu. Wafalme ambao walikuwa wanakaa ng'ambo ya Yordani magharibi, hapo karibu na bahari, maandiko nasema wafalme wenye nguvu wengi, si mmoja, waliishiwa na nguvu, roho iliwayeyuka, their heart melted, waliishiwa na nguvu, wakapoteza uwezo, wakawa wanatetemeka, si kwa sababu wamepigwa vita, sababu wamepokea ripoti. Mambo mengine unayapokea na inaweza ikakubaridisha, lakini ripoti yote unapokea, vita zingine zinashindwa 100 ama 90% kwa kupitia ripoti. Kabla hujapigana, kuna signal unaweza ukatumana ikakupigania vita. Kwa hivyo Bwana akafanya jambo moja, akakausha mto wa Jordani wapite, na wale ambao walikuwa ni wafalme wa kuwapiga, waliposikia ile ripoti wakaishiwa na nguvu, wakawa hawana Uwezo, si kwa sababu wamepigwa, si kwa sababu wameanza vita, kwa sababu wamepokea ripoti. Shetani ako na tendency ya kukuletea ripoti ya kukuyeyusha. Kuwa makini, usikubali kuingie. Sema amen. Kwa hivyo hao wafalme wakaishiwa na nguvu, na maandiko inasema sababu wameishiwa na nguvu. Wajua ile timu ina shida, inaanza na intimidation. It create that hiyo wingu ya uoga. Wale wengine wakiingiwa na baridi wameshindwa tayari. Lakini kama mtu hawezi akakubali kuingiwa na hiyo roho ya intimidation, basi vita amezishinda. Kwa hivyo hawa watu waliposikia wafalme kwamba Bwana amekausha mto wa Yordani, ambao Jordan floods all through to the time of harvest, waliishiwa na nguvu, their heart melted because of wana wa Israeli. Maandiko inasema then chapter 10 inatuambia hivi kwamba wale wafalme wakati wameishiwa na nguvu hivyo, wakati wanaona mambo yameisha, wakasikia watu wa Gibeon wamefanya treaty ama wamefanya agano na Joshua. Hiyo ilikuwa ni baada ya kusikia jinsi Jericho Bwana amepeana. Jericho was a fortified city. Ilikuwa ni mji ambao ulikuwa umejengwa vizuri, ukuta wake magari mawili yangepitana juu ya ukuta, ulikuwa kama bahari, kama barabara, ukuta wenyewe. Kwa hivyo ni mji ambao ulikuwa strategic, ulikuwa umejengwa na walikuwa wanajua wakijifungia wako sawa, lakini wakasikia ule mji ambao ni the most important, ndio mji ambao umelindwa sana, ndio mji ambao ni ngome. Wakaambiwa hiyo ngome imechukuliwa, imechukuliwa aje? Wakaambiwa imechukuliwa kwa wimbo. Sasa hata ile walisikia mto wa Jordan umepeana njia, maji yamekauka wakapita. Waliposikia Jericho imechukuliwa na ndio ngome yao, nafikiri hata si mioyo yeyuka, ni kama iliisha. Nasema hivi, hao maadui zako wakifikiria wamesikia kidogo, watasikia makubwa Bwana amekutendea. Watu ambao waliona kana kwamba unaisha, wakiona kama umepokea muujiza moja, watasikia mingine mikubwa. Mioyo ikawaishia, na wakisema ni shida baada ya nyingine, tutaishia wapi kama mahali ambapo tungekimbia tupate msaada pamechukuliwa? Wakasikia Ai nayo pia imechukuliwa. Ai. Wakasema hapo kalikuwa kamuji kadogo kama Jericho imechukuliwa na hiyo pia ilikuwa, lakini sita ni kuwashinda. At first walishindwa na hii mji unaitwa Ai, sababu kuna mmoja alikuwa amefanya kinyume na agano, kinyume na maagizo ambayo Bwana alipeana, akachukua a Babylonian garment, na Bwana alikuwa anasema wasichukue chochote, na kwa hivyo ikawasababisha washindwe na taifa ndogo. Na so baada ya Joshua kuomba na Bwana akamfunulia, walirudi na wakachukua kwa pamoja. Na kwa hivyo haya mataifa ambayo mengine yamebaki yakipokea hiyo ripoti, wakati wanajaribu tunajipanga jinsi gani sababu ya the next, wakasikia Gibeonites ambao Wagibeoni ambao ni watu wazito kwa vita, ambao ni mashujaa wa kuaminika. Hao Wagibeoni walikuwa wanajulikana kwa vita. Akasikia nao wamecollaborate. Unajua ukisoma wakati wa colonial utasikia watu wengine wakipigania uhuru, wengine walikuwa na collaborate na wale wakoloni. Na sasa inakuwa ni jambo ni kama usaliti wa aina fulani. Sisi tunapigania, lakini ndugu zetu nao ndio hao wamecollaborate. Thank God for Kenya. Hata wale walicollaborate, tuliungana sisi wote baadaye, baada ya kupata uhuru na tukapendana. Amen. Hallelujah. Na kwa hivyo hata the same thing iko. Unaona tunajaribu kupigana, lakini wengine hawatungi mkono, wana collaborate na opponents. Wengine wana collaborate. Naomba uta collaborate na shetani kupiga mwili wa Kristo. Bwana atakusaidia, utakuwa hodari na msimamo imara ili uone ushindi wa ajabu. Kwa hivyo hao Wagibeoni wakafanya agano na Joshua in a tricky way. Wakajua sisi hatutaponea Na kwa hivyo the only way tutaponea ni kuungana na the strong door. Tumekuja kuambia if you can't win, you can't beat them, join them, ndio inasemekana. But don't join the bad forces. Join ile ya Bwana. Amen. Wakafanya agano in a tricky way. Wakasema sisi ni watu tumetoka mbali, angalia viatu zetu tulianza safari na zimeisha. Angalia hii this wine, hii mvinyo tulikuja ikiwa sawa na imeharibika, hii mikate hivyo hivyo. Na Joshua akafanya agano na wale watu. Baadaye akajua kumbe walikuwa ni ule mji waliogopa wasiuliwe. Wajua, long story short, aliwaita akauliza, why did you do this? Na sababu ya agano hawezi akawaua vyovyote vile. Hivyo ndivyo Mungu anaheshimu maagano, kwa sababu wamekubaliana na agano, they cannot be eliminated. Walipewa punishment, akaambiwa mtatutumikia, wakasema ni sawa, afadhali tuwatumikie kuliko kufa. Wakaambiwa you shall be wood cutters, na watu wa kubeba maji, mtakuwa watu wa kubeba maji na kukata kuni. Na wakakubaliana, lakini wale majirani zao wakasema tutawaangamiza. Walipowainukia kwa vita, maandiko inatuambia wao watu wakamwendea Yoshua wakamwambia tuko kwa hatari, respond. Acha nikuonyeshe. Joshua akainuka na jeshi lake na akaenda kuwapigania sababu ya agano. Anapigania watu ambao wanafaa kuadui, lakini sababu ya agano akatokea in full force. Na maandiko inatuambia kwamba wale maadui zake, wale maadui ambao walikuwa wamerukia, wale ambao walikuwa wanataka kuwamaliza, ayayayaya, Mungu akatuma confusion ndani yao, wakachanganyikiwa. Bwana akamwambia Joshua, usiogope, kwa maana hakuna mtu ambaye atasimama mbele yako. Nakuja kuambia majira, usiogope, kwa maana Bwana yuko na wewe na hakuna nguvu itasimama mbele yako ishinde. Akamwambia usiogope, hata wakiungana wafalme watano, in fact waliungana watano watano, akawaambia usiogope, none will stand before you. Na Bwana akampa system of advantage, akawapiga na upofu na kuchanganyikiwa. Na maandiko inatuambia Yoshua akawapiga na Waisraeli. It is very interesting. Wafalme watano wanapigwa na watu hao Waisraeli wamevuka. Number one. Number two, hawakujua vita. Ni kizazi ambacho kimeingia hakijui vita. Number three, hawana government. Ni watu, ni group of people wameingia. Lakini hawa ambao wanafanana hawana strategy, hawana fulani, wako na Mungu ambaye ni mkuu, na wakafukuza wafalme watano wenye majeshi. Nasema haya majira utafukuza majeshi, ukawa na uwezo wa kufukuza wafalme wenye majeshi. Haya majira ya pili, maandiko yanasema we wrestle not against blood, flesh and blood, against but against principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. Hizo zote ukazishinda kwa jina la Yesu. Wakawafukuza wafalme watano. Imagine unaona wanajeshi ndio hao wanakimbia, wanakimbizwa na raia. Nafikiri unaweza kuwa uliwahi ona hapa Kenya. Hawa mambo yanawezekana. Wakakimbizwa, wafalme wakakimbia na mafarasi na makasha. Lakini hata nikwambie, walipokuwa wanakimbia, maandiko yanasema Bwana akaona hawa wanakimbia, akawanyeshea mvua ya mawe ya barafu. Ni kweli unaweza ukakimbia ukashinda Waisraeli. Ni kweli wanaweza wakakimbia wakakwepa, lakini hawawezi wakaepa Mungu. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kile ambacho kinaweza kikakuponyoka, kile ambacho unafaa uangamize kikimbie, hakitakwepa mtego wa Bwana. Sababu ya anga, maandiko inasema na mbingu nayo ikarespond, mbingu nayo ikaleta reinforcement, mbingu nayo ikatuma jeshi wake ambaye hawezi akaepeka. Ni kweli unaweza wakakimbia wakaepa jeshi ya Waisraeli, lakini hawataepa jeshi ya mbinguni. Maandiko inasema Joshua akaomba mmoja akasema, jua simama mahali pako, mwezi kaa mahali pako mpaka nipigane hizi vita. Bwana akaheshimu yale maombi. Haya ya ya. Maandiko inasema hakuna siku ingine ambao Bwana alisikia, I verse 11, alisikia na akaheshimu mwanadamu.
Mpaka jua likasimama na mwezi, akapigana vita zote wakashinda hiyo siku. Na wale ambao walikimbia, mvua ya mawe ikawanyeshea. Wanakimbia lakini mvua inawanyeshea. Wajua huwezi ukaipa mvua. Na tena si mvua ya kawaida, mvua ya mawe ya barafu. Na maandiko inasema haikuwa mawe kidogo, ilikuwa ni mawe ya kuua. Na kwamba ile Waisraeli waliua walikuwa wengi, lakini ile mvua ya mawe iliua walikuwa wengi kuliko wale Waisraeli aliua. Acha nikuonyeshe. Mungu akikupigania utapigana, utapata ushindi ambao unaweza unapita uwezo wako. Mungu akikutendea jambo, na naomba haya majira Bwana akaonekana akakupigania vita zako, yote ambayo amekutishia Bwana akaingilie kati. Haleluya. Nasema hata kama vita zako umepigana dhidi ya umasikini, Bwana akaingilia hizo vita, hata kama ni vita vya aina gani, wachawi na roho, Bwana akawanyeshea mvua ya barafu. Wakakimbia, lakini vile wanakimbia Mungu ni kama amewaambia pumzika, ikifika hapa nitawapea reinforcement. Akafungua kamlango kamoja, mawe. Unajua mawe ikigonga imeua. Maandiko nasema wale ambao Waisraeli waliua walikuwa kidogo, wale ambao waliuliwa na mvua ya mawe ndio walikuwa wengi, kwa sababu mbingu iliwapigania. Na mimi naomba haya majira kwamba mbingu ikaingilie kesi yako, mbingu ikiingililia hali yako, haijalishi watu walionaje, haijalishi watu walirate jinsi gani, inachukua mwelekeo mpya. Nasema hivi, wale ambao walitishika sababu yako, hiyo ilikuwa kidogo. Hao kwanza walibaridika, lakini ilikuwa bado wanaingiwa na baridi kwa kusikia wameingia. Wakisikia mchele umechukuliwa wakaingiwa baridi zaidi. Wakisikia heya imechukuliwa ni ripoti mbaya zaidi. Na wakiona kama itoshi, wakasikia Gibeonites mighty men have joined forces, wakasema ni basi. Walipochukua hatua, acha nikuonyeshe jambo. It is very interesting kwamba they gathered together. Joshua angekuwa na wakati mwingi, angetumia a lot of energy kutembelea kamuji baada ya kengine, lakini Mungu akawakusanya pamoja ili amalize hizi vita kwa haraka. Mambo mengine unaona kana kwamba yanakuja kumaliza, ni Bwana anamaliza vita kwa pamoja. Mungu akajua hizi vita hatutaki ziendelee sana, utachukua muda mwingi sana kuchukua huu mji kama utakuwa unapiga kasiti baada ya city. Acha nikuletee advantage. Akawakusanya watano. Kwa hivyo you are conquering five in one blow. Ayayayaya. Naomba wale ambao wanakaa kana kwamba unapigana vita, hata waunganike wako wengi, hata zikiwa nyingi, shukuru Bwana kwa maana utazishinda zote in one blow. Wakati mwingine mambo yanakuja, nasema mimi ni kama nimekwisha, sijui naenda wapi shetani. Ni vizuri kwa sababu Bwana ataonekana na atakupa ushindi wa haraka. Mara nyingi sikia hii, mara nyingi Bwana akitaka kukuinua kwa haraka, hataki kupitisha process. Atasema zile vitu unahitaji kupigana ni nyingi, acha tusileta summarize them ndio uende kwa haraka mahali unafaa kwenda. Kama utakonga hizo tano, pengine utachukua mwaka, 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 mwaka. Sasa hiyo ni miaka 5. Ili nikupee system of advantage, I gather them together ndio usipigane zote. Ili ungefanya miaka 5, unaifanya na mwaka mmoja. Naomba ikafanyike kwa maisha yako kwa jina la Yesu, kwamba hata zikikusanyika nyingi hutatishika, utajua majira yako ya kumuona Bwana. Then you enforce na unaweka mbingu pale na kupigania, unainuka. Bwana asifiwe sana. Wakakusanyika. Maandiko inasema they shall gather not for you. Ukiona wamekusanyika, kumbuka agano. Kumbuka agano yako na Bwana. Kumbuka ahadi zako na Bwana. Na uite mbingu, naye Bwana atakujibu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wote ambao watakusanyika kinyume nami wakatawanyike kwa njia saba, nguvu zote za giza zikashindwe siku ya leo na juma hii kwa jina la Yesu Kristo. Hata maadui zote wakatembelewa na mvua ya mawe kwa jina la Yesu Kristo, na nikatembea kwa mbingu zilizo wazi siku ya leo na juma hili Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ya Bwana makofi mazuri ya shangwe. Amen. Chukua sadaka yako nzuri. Take the best offering you have. Ambao unamwambia Bwana, hii siku na hii week itakuwa week ya breakthrough kwa maisha yangu. Tangaza ikawa week ya great breakthrough in Jesus name. Wiki ya upenyo, upenyo, upenyo. Chochote utafanya utazuilika. Ukienda kwa biashara, breakthrough. Ukianzisha lolote, Mungu anakuelekeza. Mahali unakaa kushindwa, mahali unakaa kushindwa, mbingu inaingililia. Acha nikupe siri moja. Kama unafanya biashara, kabla hujafungua biashara yako, kuwa unafanya mambo mawili. Number one, unaiombea serious prayer asubuhi. Maombi na maombi ya warfare na kutangaza declaration what you want to see, na unaita clients. Number two, baada ya hayo unaitolea a serious offering ambao unamwambia Bwana, by the reason of this offering, acha kile nimeomba kikatimie. Hiyo itakutofautisha na wengine kabisa kabisa kabisa. Kama umesikia sema amen. Sio business, sio biashara peke yako, bali hata kwa lolote ambalo unafanya. Baba, inua sadaka yako. Kama uko na fungu la kumi, special seed utaleta. Oh, thank you Jesus. Wajua mimi kama wakati nilikuwa nafanya biashara, singefungua biashara kabla sijaitolea sadaka, unless sina kabisa. Hiyo kabla sijaiombea vizuri na nikaitolea sadaka, na ikienda, I can't be disappointed. Hata kama inakaaje, anyhow njia inafunguka sababu nilifungua in the realm of the spirit. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja siku ya leo kwa nyumba yako. Kwa uwezo hii sadaka, milango mikuu ikafunguke. Naomba pasiwe ambaye atakuwa masikini, ikarudi ikiwa imejumuisha mafungu 100 kwa utukufu wa jina lako. Siku ya leo ikawa baraka kila mmoja, ikawa siku ya upenyo mkuu. Naomba mbingu zilizofunguka Bwana, na mbingu ikaingilia mambo yetu, kapigane vita zetu, tawala zote zikashindwe, ikatawanyike. Utukuke na uinuliwe, kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana. Kama uko na special seed utaleta, kama uko na